Yule baba kweli akaendelea kuwa anafanya hivyo. Lakini kilichokuja kumpa mashaka huyu baba siku ya tarehe 21 mwezi wa kwanza huu, baada ya kuona mtoto kile kidonda cha kwanza ambacho kilikuwa kimempa matumaini kinaelekea kuziba sasa. Asubuhi kulipokucha tukakuta ile nyonga mifupa imeachana. Baada ya kuachana, huu mfupa ambao uko kwenye paja ukawa umepanda juu, ukawa umetokeza kwenye kile kidonda. Yule baba akasema kwamba wewe mama, naomba tu mtoto umchukue umrudishe nyumbani, kwa sababu naona huyu mtoto yawezekana hata siku zake zimefika. Yule baba akawa na wasiwasi kubwa sana, mpaka akawa ananishauri kwamba we umemuuguza huyu mtoto, we ndiye baba ndiye mama, hebu jaribu kujipa moyo, usije ukatetereka ukashindwa.
Kwani baba yake yuko wapi?
Alishafariki, alifariki tarehe 1 mwezi wa 12 2015. Basi yule baba baada ya kuniambia kuondoka, nikamwambia nikasemaje, basi hebu ngoja nijiandae na mimi niite kule nyumbani angalau binti mmoja aje anisaidie. Ilipofika tarehe 23 siku ya Jumamosi, binti akawa amekuja, tukajiandaa, tukaondoka kwenye mida ya saa 12 jioni. Tukafikia kanisani, tukafanya maombi mpaka saa 5 usiku. Baada ya kutoka hapo, nikaa nimerudi nyumbani. Nimefika nyumbani, wakaendelea kuwa wanakuja tu Wakristo wanafanyia maombi, tukajiunga kwenye njia ya maombi.
Na kipindi hicho Mama Sabato umemrudisha nyumbani, vidonda alikuwa navyo vingapi?
Vidonda alikuwa navyo vitano, alikuwa navyo vinne, lakini kuna kimoja ambacho kilikuwa tayari kimeweka dalili ya kuungua kwa moto.
Sehemu gani?
Jirani na sehemu ya siri, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, ambako kwa nje ana kidonda na huku kwa ndani jirani na sehemu za siri pia pakawa pameweka dalili ya hivyo. Ilikuwa Jumamosi. Jumapili asubuhi, kipindi nahitaji kumuogesha, nikaona unatoka uchafu mwingi sana kama katundu. Nikawa namkamua.
Sehemu gani?
Hicho kidonda cha jirani na sehemu ya siri kwenye paja la mguu wa kushoto. Jumatatu asubuhi pakaamka sasa kimekuwa kidonda kikubwa kama vile vile ilivyo CD. Kuna mshipa, ule mshipa, kile kiungo cha mshipa kikawa kinaonekana kabisa. Alafu pili kidonda cha mguu wa kulia ambako ule mfupa ulivyokuwa umetokeza, kuna mfupa fulani hivi unakuwa kama na rangi nyeupe, ukiushika unakuwa kama unateleza teleza. Nikakuta umebanduka kwenye ule mfupa, umedondoka chini. Kweli niliomba Mungu nikasema kwamba kama kweli ni riziki yangu nitamponyesha huyu mtoto. Mungu naomba unisimamie nilichokifanya.
Pole. Pole. Pole sana Mama Sabato.
Nilichokifanya, kile kiungo kilichokuwa kimebanduka nilikiokota nikakiweka kwenye mkoba. Baadaye nikamwita kijana wangu wa kiume nikamwambiaje, Ibra, nimekuita kwa vile wewe ni mtoto wa kiume, huu mzigo ni wa kwetu. Nimekuita kukueleza kwamba ni kweli ndugu yako anaumwa. Hali alionayo, hatua aliyoifikia, Mwenyezi Mungu ndiye anaijua kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba. Lakini kwa hali ya kibinadamu kweli ndugu yako anaumwa. Tunachokiomba, tusikate tamaa kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi tukamwogesha pale na kijana wangu. Baada ya kumwogesha, ilipofika mchana wakawa wamekuja wafanyabiashara fulani kutoka sokoni kutusalimia. Baada ya kutoka hapa sasa, ule usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne saa 10 usiku nikapigiwa simu na mtu mmoja. Akaniambia, akasema nasikia una mtoto anaumwa na ametokeza vidonda sana. Kuna ndugu yangu alishawahi kuugua ugonjwa wa kutisha, lakini alitibiwa na dokta mmoja anaitwa Gege. Nikamwambia naomba nisaidie namba zake za simu. Akanipa namba zake za simu. Asubuhi nikampigia yule baba, naye kweli akakubali kupokea simu yangu. Akaniambia, akasema naomba mgonjwa umlete. Nikamwambia kweli mgonjwa kumleta sio shida, Angekuwa anatembea, bila shaka nimeshaelekezwa kwako, ungejikuta tu asubuhi nimeshafika kwako. Lakini kwa vile hatembei, hanyanyuki wala hakai, ndio maana nimeona kwamba nikupigie simu. Naomba tu nisamehe kwa hilo, ufike umuone mgonjwa. Nilivyomueleza kwamba we unaishi wapi, akaniambia anaishi Mchangani ukiwa unaelekea Kishiri. Akaniambia sawa mama, nitakuja. Kweli Mungu ni mwema, ikafika saa 5 akawa amefika. Baada ya kufika akamwangalia mgonjwa, akanipa matumaini, akanionyesha wagonjwa aliowatibu kwenye simu yake hii ya WhatsApp. Ni ugonjwa wa kutisha ambavyo kipindi nilivyouona nikaona kumbe bora hata na mwanangu. Basi akasema mama, huyu anapona. Nishatibu watu wengi mno waliovunjika migongo na hata kwangu na wagonjwa zaidi ya 32. Hii kazi nilikuwa naifanya Bugando, lakini nikaamua kujiajiri mwenyewe na kuhakikishia mwanao anapona. Nikasema sawa. Akaniambia gharama ya matibabu ni 1,500,000. Nikamwambia baba, kweli sina hela. Sina hela ninavyoongea hivi, hata 100 sina. Tangu nilivyoanza kuzunguka na mimi ndio nilikuwa mtafutaji, sasa hivi ndio nimekuwa wa nyumbani. Sina hata hela, lakini nina imani pesa itapatikana. Naomba nitibie mtoto. Yule baba akasema sawa mama, wewe ni mwelewa. Kuna wengine unaweza kukuta na mgonjwa lakini mkabishana. Sasa nakupunguzia 300,000, nitakutibu kwa 1,200,000. Lakini ninachokiomba katika 1,200,000 basi utangulize shilingi 600,000. Na katika 600,000 ipatikane hata kama ni leo shilingi 200,000 ili kununua baadhi ya vifaa nianze matibabu kwa mtoto. Nikamwambia baba, hapa nilipo sina hela. Nilikuwa naomba tu kwa vile umeshamuona mgonjwa na namba ya simu ninayo, wewe naomba tu uende ili nifanye mawasiliano nione nitapata shilingi ngapi. Basi nikawa nimempigia mwenyekiti wangu wa soko tunakofanyia biashara, nikamueleza. Baada ya kumueleza akasema ngoja na mimi niangalie huko wafanyabiashara wanaweza wakapata kiasi gani. Mimi naye nikabidi sasa nianze kutafuta ndugu mwenye 10, mwenye shilingi ngapi. Kufikia kesho yake sasa kwenye muda kama wa saa 4 hivi na 130,000. Nikampigia huyo dokta nikamwambia, dokta, kweli nimepambana lakini pesa niliyopata ni 130,000. Akaniambia mama, itakuwa ni vyema kwa sababu hata nikisema kwamba eti hiyo pesa haikizi kumwanzishia huduma nitakuwa na laana mbele za Mungu, kwa sababu hali niliyomuona mtoto sio nzuri. Unaona, wakati wa chakula chake alikuwa anakunywa ni uji tu, hali chakula kingine. Basi Mungu alivyo mwema, yule baba akasema basi dozi yake itakuwa ni kila siku saa 10, kwa sababu hapa nyumbani na wagonjwa wengi na wahudumia mpaka saa 6 mchana. Ikifika saa 7 na mimi napumzisha mgongo, napumzika. Ikifika saa 10 lazima nije nimfanyie huduma. Nikasema sawa, akiwa anajua kwamba pesa iliyopo ni 130,000. Lakini Mungu alivyo mwema, ilipofika saa 8 aliingia mwenyekiti wa soko na wafanyabiashara wasiopungua 100 na kitu.
Soko gani?
Soko la Igoma stendi kwa wauza samaki hapo. Basi pesa waliokuwa nayo mkononi walikuwa na 270,200 iliyochangwa na wafanyabiashara. Nilimshukuru Mungu maana nikawa na shilingi 400,200. Basi dokta alivyokuja kumfanyia mtoto tiba, baada ya kumaliza kumfanyia tiba, yeye alitegemea nitampa 130,000. Lakini kwa vile pesa ilikuwa imeshapatikana nikawa nimempa shilingi 300,000. 100,000 nikabaki nayo kwa ajili ya matumizi na vifaa vingine ninavyoagizwa kununua na huyo dokta. Kwa hiyo sasa mpaka dakika hii pesa ninayodaiwa nadaiwa shilingi 900,000 ndio ninayodaiwa. Inayoniumiza kichwa kwamba hii pesa nitaipateje? Msaada wangu mkubwa, asilimia kubwa labda nategemea ni sokoni, ndio wanaweza wakanichangia kiasi ambacho wao wanaweza wakachanga kiasi kikubwa, lakini kwa upande wa ndugu sijaona ndugu mwenye uwezo wa kusema kwamba anaweza akanipa pesa ndefu tofauti na 50, 30, unaona. Japo najitahidi kuwapa kila mmoja taarifa wajue kwamba nini kinachoendelea.
Pole sana Mama Sabato, lakini pia nikuulize maendeleo ya Sabato kabla huyu daktari hajaanza na baada ya kuanza unayaonaje?
Maendeleo ya Sabato sasa hivi ni mazuri. Tangu amemwanzishia huduma ana siku 6. Lakini hata vidonda vile jinsi vilivyokuwa kwanza, alidai kwamba anaweka dawa ya kutoa uchafu kwanza, kusafisha vile uchafu ambao umo ndani ya kidonda. Na baada ya hapo ataweka dawa ya kuotesha nyama mpya na mifupa mipya, baadhi ya sehemu ambazo mifupa imepungua. Na kisha toka hapo kwanza vidonda vimeshajaa vizuri, anaweka dawa ya kukausha kidonda. Ananipa matumaini mwanao atapona na shule atasoma.
Na nikuulize swali Mama Sabato, unasema kuna ule mfupa uliodondoka, ulikuwa ni mkubwa kiasi gani? Labda hivi hivi au ulikuwa ni mkubwa kiasi gani?
Huo mfupa umekaa kama gururi inayofunika kwenye mfupa na Inayosababisha ule mfupa kugeuka, kuruhusu, yani unakuwa kama una kautelezi telezi fulani hivi.
Inayokaa yani inayosababisha hapa pazungushe. Kwa hiyo hiyo ilitoka kabisa.
Huo umetoka kabisa, na ninavyoongea hivi mwanangu amelala kitandani, lakini kiungo kiko kwenye mkoba.
Pole sana. Na je, ule mfupa ambao sasa ulisababisha kile kigololi kikatoka, ule mfupa una hali gani?
Ule mfupa upo, japo unawekewa zile dawa za kuotesha nyama, zile nyama zimeanza kuota, lakini dokta anavyokuja anazidi kuuvuta ili usiju, anavyodai usije ukapona ukaonekana kuwa mguu umekuwa mfupi. Lakini baada ya kujaza zile nyama kwenye shimo vizuri, anavyodai yeye, ni lazima ule mfupa ataurudisha katika sistimu yake na kuwekea dawa ya kuotesha mifupa.
Hongera sana na pole Mama Sabato. Na kwa hiyo baada ya daktari kuja kumuona, nimeongea na Sabato akaniambia miguuni anasikia lakini kwa mbali sana. Je, kabla ya daktari alikuwa anasikia?
Mwanzoni alivyotibiwa kule Lugeye kwa yule dokta, yule mtaalamu wa dawa za asili, aliweza kujitambua mpaka akaanza kufanya zoezi la kusimama, lakini baada ya hivi vidonda vilivyoanza kutokeza, ile miguu ilirudi tena ikapooza, ikawa imetulia kabisa. Lakini kwa hizi siku 6 ambazo ametengenezewa dawa, ninavyoona hata kama amelala pale chali, lakini mguu unashtua, unakuwa kama unatikisika hivi, unaona. Na ukimshika hivi miguu yake ina joto tu kawaida kama binadamu tulivyo. Kwa hiyo inaonekana matumaini yapo kwa vile mawasiliano yanaenda mpaka miguuni.
Na tangu ameanza kumhudumia ana kidonda chochote kimeibuka kipya
Kuna kidonda kimoja kilichoibuka kwenye tako la mguu wa kulia
ambacho ni kipya na kimekuja staili ile ile ya CD?
ambacho ni kipya. Lakini chenyewe sio kikubwa sana.
Mama Sabato, mimi ninaitwa Dr. Flora, ni sio daktari wa binadamu lakini ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Nimepata taarifa zako kwa dada ambaye anafanya kazi ya jamii ya kujitolea, amechoma nauli yake, ameacha muda wake, akaja kunililia. Ameingia ofisini kwangu analia machozi. Nikamwambia leo sina nafasi na mambo mengi ya kufanya. Lakini aliponionyesha picha za Sabato, kiukweli nimecancel kila kitu, nikasema nije nimuone. Mimi nimemuona, nimeongea naye, tumecheka, lakini anavyoonekana anaumwa. Unawaambia nini wanaotutizama juu ya mwanao?
Kwa wale wanaotutazama, nilikuwa naomba tu msaada kwao. Cha kwanza wanipe msaada wa maombi dhidi ya mtoto wangu Sabato, jinsi anavyoumwa. Hali yake kwa kweli japo inaridhisha, lakini iko robo, haijafikia hata kwenye 75%. Cha pili nilikuwa naomba kwa hali nilionayo, mimi ndiye mtafutaji na ni mama mwenye watoto 5, na bado kuna kijana ambaye alifika huko akawa amepata ajali ya kupigwa na vibaka. Sio ndugu yangu, ni mtu wa Kigoma, hata kwao sipafahamu. Lakini baada ya kumpa msaada tukaenda mpaka polisi, akatibiwa, akapona. Basi naye akawa miongoni mwa familia yangu. Kwa hiyo kulingana na kipato nilichonacho ni kidogo, hakikizi.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa muuzaji wa nyanya hoho sokoni, lakini kwa sasa hivi nipo tu, niko nyumbani.
Na jumla kabisa mnaishi watu wangapi kwenye hii nyumba?
Tuko watu 7.
Pole sana na ninaamini wamekuona, sijui labda una lipi la kumalizia kuambia.
Cha mwisho labda nitashukuru, na mpaka dakika hii nashukuru kwa msaada ambao mmeweza kufika na kutembelea na kujua afya zetu jinsi zinavyoendelea. Nilikuwa naomba tu tuendelee kuwasiliana Jinsi afya ya mtoto itakavyokuwa inarejea. Basi pale nitakapokuwa naona kwamba sina pa kushika muweze kunisaidia.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji ambaye unatuangalia kwa kipindi hiki. Huyu ni mama wa kijana Sabato ambaye tumemwona ndani. Mama huyu ameongea kwa uchungu sana, lakini pia nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa madaktari ambao wamepita kumgusa mtoto huyu na hata kujaribu kuhangaika naye. Lakini pia ninapenda niongee na madaktari ambao wananifuatilia, hasa wale ambao wako maabara na wanaotoa majibu. Mama huyu yawezekana alipata ile CD, alikuwa anatakiwa asomewe yale majibu ya mwanae anaumwa nini, lakini haikuwa hivyo. Hivyo ninaomba niseme, wale mnaotoa majibu kwenye CD, naomba muwe mnawasomea. Hawa ni watu ambao wako nyuma sana bado kielimu. Kwa hiyo tunaomba basi tuwasomee majibu ili atoke pale akiwa ameridhika kwamba mtoto wake anaumwa nini. Yawezekana mlifanya vipimo vizuri sana na mmemsaidia kwa njia nzuri sana, lakini mama upande mwingine anaona kama mmemwonea kwa sababu hamkumsomea vipimo ambavyo vilikuwa viko kwenye CD. Na kibaya zaidi akaambiwa kwamba mafaili hayaonekani. Ilimkatisha tamaa tena kurudi hospitali. Ilimpelekea yeye kwenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini pia kule hakufanikiwa. Amerudi tena nyumbani, amekwenda makanisani, amekwenda kwa ndugu, amekwenda kwa watu wa masokoni ili kijana wake aweze kupona. Je, ni kwa nini hajarudi hospitali? Mama Sabato, kwa nini hujarudi tena hospitali?
Hospitali sijarudi kwa sababu hali nilionayo sasa hivi mimi ndiye ninayekaa na mgonjwa, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kubeba. Sasa hivi tangu nimefika hapa nyumbani unakuta muda wote natakiwa nimlishe. Ule muda wa kufika Bugando na kuanza kuzunguka mpaka nifikie hatua ya kupata majibu unakuwa ni mrefu sana, kiasi kwamba hali alionayo siwezi nikamwacha hata ndani ya dakika 15 akiwa peke yake.
Mama Sabato, kwa nini unaonekana kukata tamaa? Hospitali ndo kila kitu mama.
Ni sawa, lakini kulingana na huduma, unajua kinachomtia mtu nguvu au hamu ya kuweza kufuatilia kitu ni pale unapofika unaona ile huduma jinsi inavyoelekea. Lakini tangu nilivyoingia saa 7 mpaka nikatoka saa 4 za usiku, mtoto hakai, ni kulia tu. Kwa kweli inakatisha tamaa.
Kwa hiyo unatuambiaje? Tuombe watu wakusaidie uweze kupata hela ya chakula, mahitaji mengine, pamoja na hela ya kumalizia kwa huyu daktari ambaye wewe unamwamini?
Ndio.
Basi mimi nitaondoka, lakini nakuahidi nitarudi tena, na ninaamini vile vitu nilivyokuletea umekariri jinsi ya kutumia na kumhudumia mtoto Sabato, si ndio?
Ndio.
Sina la ziada, ninaomba nikuache leo, lakini bado ninatamani mtoto huyu aweze kupata matibabu zaidi ya haya anayoyapata, kwa sababu anakwambia ameanza kupata vidonda vingine juu ya mabega. Nini kitatokea? Mtoto amekuwa mdhoofu sana, inaonekana yawezekana hapati mlo unaotakiwa. Anakwambia anakula ugali na mlenda. Mgonjwa kama huyu anatakiwa kula vitu ambavyo vinampa lishe. Leo nimemletea uji ambao ni wa lishe. Uji huu unaleta njaa kali sana. Je, utakapomletea njaa atakula nini? Natamani unayenitizama uweze kumsaidia apate chakula ambacho kina lishe, apate nyama, apate matunda, apate vyakula ambavyo vinaweza vikamjenga wakati anaendelea na matibabu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, lakini pia nitakwenda kuongea tena na yule ambaye tumeongozana naye, kaka yangu mpendwa anayefahamika kwa jina la Mangi. Tuendelee.
Nifo Miracle Chai. Hii ni chai inayosaidia kuongeza kumbukumbu, saratani, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, gesi tumboni, kupunguza mafuta tumboni, kupunguza mafuta mwilini, lakini pia inalainisha choo na kuamsha mishipa ya fahamu na kurudisha nguvu za asili. Ina mchanganyiko wa magome ya miti ya nyumbani na kuna chai ya green na brown, na vyote ni bora kwa afya. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora /nitetee tu au nifobuild.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Inapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Kwa majina naitwa Rajabu Mnishi au Mangi. Kwa kweli ni kazi nyingi sana tunafanya na dadangu dada Flora, nikiwa kama kijana wake ambaye ni ndugu yake, tunafanya naye kazi nyingi kuanzia nyingi sana ambazo hazisemeki. Lakini hii ya leo Tumepanda mlimani huku Shamaliwa. Kwa kweli kuna kijana Sabato nimemwona, kwa kweli anahitaji kusaidiwa na kijana anaumwa kwa kweli. Watanzania tuangalie video hiyo itakayoonekana, basi na nyie iwaguse. Ukiwa hapa ukimuona huyo kijana, hakika lazima ulie. Ukiondoka bila kulia, basi utakuwa una moyo wa jiwe. Jamani, tumuombe Mungu na tumuombe huyu mama ampe moyo, tuwaombee ndugu zake wampe moyo ili waweze kumsaidia huyu kijana, waendelee kumtia moyo. Maana Mwenyezi Mungu anasema mnapoangalia wagonjwa basi na nyie atawasaidia. Tupende kumsaidia huyu kijana kwa kadri ya uwezo wetu, uwe wa mali, uwe wa mawazo, uwe wa maombi. Ndio hivyo Mungu ametujalia. Asanteni sana ndugu wa Tanzania.
Mama Sabato, tunakuacha na Mungu na tunaendelea kukuombea, na wanaokutizama pia ninaamini wanakuombea. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Na mimi pia nashukuru, lakini nilikuwa naomba kitu kimoja. Mtakapokuwa mnatoa taarifa hizi, mwanangu naombeni mumuonyeshe ili aonekane, kuna wanaomfahamu na wasiomfahamu, ili waweze kuguswa angalau na kumchangia chochote kwa ajili ya matibabu.
Asante mama, tutalizingatia hilo.
Nitashukuru.
Hivi Mama Sabato, wakati tangu Sabato ameanza kuugua mpaka leo, walimu ambao wa shule aliokuwa wanasoma na wanafunzi wenzie wamekuonyesha ushirikiano gani?
Bado sijaona walimu.
Wanafunzi?
Wanafunzi wameshakuja wengi zaidi ya 50 waliokuwa wanasoma nao darasa la 7 Mtakuja shule ya msingi, na wakawa wameshinda wote kwenda sekondari Shamaliwa. Ni wengi ambao wameshafika, wengine wanamletea matunda, na mpaka kufikia jana jioni kuna kakijana kamoja kamekuja, kaka kamemletea maembe mawili na ndizi mbili.
Hebu nikuulize, hiyo shule alikuwa anasoma ni shule gani?
Shule ya msingi alikuwa anasomea Mtakuja shule ya msingi, na ameshinda kwenda sekondari Shamaliwa.
Na ile shule alikuwa anasoma, wanafunzi waliokuwa wanasoma pale ndo wanakuja kumuona?
Ndio.
Walimu hawana habari au hawajajua kama anaumwa?
Mwanzoni baada ya kuanza kuugua ugua kwamba miguu inawaka moto, kuna mwalimu mmoja niliyemweleza akaniambia, akasema kwamba kuna kampuni moja inaitwa Deski. Akawa amenipeleka kwa ajili ya kupata msaada. Lakini nikaambiwa kwamba huyu mtoto akakate bima, wakawa wamemkatia bima ya shilingi 30,000. Baadaye nikaambiwa inatakiwa nikate bima kubwa ambayo nilienda pale Buzuruga nikaambiwa ni shilingi 50,400. Kwa hiyo nikawa sina hela kwa ajili ya kukata ile bima. Na yule mwalimu baada ya kunifikisha pale, nilimpigia simu tu siku moja nikiwa niko Rugeye, nikaongea naye, akawa anadai kwamba Sabato Nikiwa kwa mganga.
Rugeye kule kwa mganga?
Akadai kwamba Sabato anaweza kuongea niongee naye, nikasema ndio. Sabato alimpongeza mwalimu na kushukuru kwa mafundisho yako ulionifundisha shuleni, na nimepata taarifa nimefaulu kwenda sekondari. Lakini tangu siku hiyo bado tena hatujaongea na huyo mwalimu.
Kwa hiyo hiyo bima ni shilingi 50,000 ambayo uliambiwa ni kubwa.
Ilikuwa ya shilingi 50,400.
Na unaweza kuifuatilia sasa?
Ikiwezekana kama pesa ikipatikana nitamkatia tu hiyo bima.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, kama ilivyo kawaida, mimi nitaendelea kuwaomba muendelee kusaidiana na mimi. Nitamwachia hiyo shilingi 50,000 aweze kufuatilia bima ya mwanae, kwa sababu hata huyu daktari anayemsaidia ipo siku anaweza akawa anahitaji mtoto apelekwe hospitali kwa ajili ya kipimo hiki na kile. Hiyo bima itakuwa imemsaidia, na ninaamini taasisi zinazotoa bima zinatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Naomba Mungu awabariki wote ambao mmeendelea kutusaidia, wote ambao mmeendelea kuguswa. Sina mengi ya kuweza kuambia zaidi ya kwamba ninawashukuru sana marafiki wa Nitetee Sauti ya Mnyonge ambao mko kule Oman, marafiki wa Nitetee Foundation ambao mko Dubai, mko sehemu yoyote ambayo mnatutizama. Leo nina mgonjwa mpya kabisa anajulikana kwa jina la Sabato. Sabato ni mtoto wetu, tuungane kumlea. Mimi nitatoa hela kwa ajili ya bima.
Kwa majina ninaitwa Rachel Simioni Mkajakamba, ninatokea mtaa wa Shamaliwa. Mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii katika mtaa wa Shamaliwa.
Niko katika kutafuta taarifa za kwenye familia, watoto, wamama wajawazito na wagonjwa na watoto wenye utapia mlo. Nimefika kwenye familia hii ya Mama Sabato. Nilivyofika nikamkuta mtoto kweli ana hali ambayo sio kweli, nilihuzunika sana. Nikaanza kutafuta ni namna gani tuweze kumsaidia huyu mtoto. Nilipopata taarifa za familia jinsi ilivyo, nikaanza kudadavua. Kuna watu wakanipa namba ya huyu dada Flora. Kweli nilipiga simu kwa siku ya jana, nikapokewa na kijana mmoja akanielekeza nifike ofisini. Leo nimeamka asubuhi nikaenda mpaka ofisini. Kweli nikampigia simu, kapokea dada Flora, kanikaribisha nikaingia. Kweli namshukuru Mungu, sikutegemea kama alivyonipokea. Kwanza nienda na uoga kweli, sijawahi kufika mahali pale. Nilipofika alinikaribisha, nikamueleza, akayapokea mawaidha yangu. Kweli kwa muda ule alikuwa na kazi nyingi sana. Nilishangaa Mungu akampa wepesi, akasema mama twende. Tumeinuka moja kwa moja mpaka kufika kwenye familia hii. Ukweli nachukua nafasi hii kumshukuru dada Flora kwa moyo huo ulionayo. Mungu tu akuongezee zaidi na zaidi, uendelee kuwahudumia na wengine. Nimefurahia sana kunipa nafasi tena ya kuja moja kwa moja mpaka katika familia hii. Ninashukuru sana, Mungu akubariki. Asanteni kwa makaka tulioambatana nao kutoka huko ofisini. Mungu awatie nguvu katika kazi hii ngumu mlionayo. Amina.
Mtazamaji, hapa tunakwenda mwishoni mwishoni. Tumemsikiliza mamake Sabato. Ukweli inatia huzuni na inasikitisha. Hii nyumba wamepanga na wanaishi watu 7 kwenye hiki kichumba ambacho mnakiona hapo tulipoingia. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wanateseka. Kodi hapa mnalipa shilingi ngapi kodi mami? 20,000 kwa mwezi. Du. Okay, amesema alimpokea kijana mmoja kutoka Kigoma ambaye hajui ndugu zake, hajui chochote, lakini anaishi naye kama mtoto wake. Na yeye amemchanganya kwenye watoto wake na analala nao hapo ndani wanapolala watu 7. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Shabani,
Selemani Shabani, umetokea wapi?
Kigoma.
Ulikujaje Mwanza na imekuwaje mpaka ukafika huku mlimani huku juu hivi?
Mimi nitoka sehemu inaitwa Chato Mganza kwa kina Kusekwa. Nikatoka hapo nikaingia Ngudu, nikakutana na wakina Michael wakanisaidia, nikafanya kazi, nikasema kwamba ngoja nitoke nani Ngudu nije huku Mwanza ili nipaone niweze kufanya kazi. Ndio nikakutana na wakina mama wakanitazama nilivyo na jinsi nafanya kazi na kujituma. Mamasi akabidi anichukue tuwe tunashirikiana wote pamoja.
Kwa hiyo unashirikiana naye kumsaidia kijana Sabato?
Tunasaidizana wote.
Unaonaje Sabato anavyoumwa?
Yaani naona ni vibaya sana. Lakini sijui Mungu kama atatusaidia kama atapona yani.
Atapona, si ndio? Wanaokutizama unawaambiaje? Unatamani wakusaidie nini?
Sijui, siwezi kusema wanisaidie nini, labda mimi ndo niwasaidie kwa sababu naona
Wewe unataka kuwasaidia nini baba?
labda kitu chochote ambacho ninachopata, chochote ambacho nitaweza kukipata ndio nitawasaidia.
Mkigoma yuko vizuri jamani, amesema hivi, hana cha kuambia, labda yeye awasaidie na anakusaidia chochote atakachokipata, yeye atakusaidia. Uko vizuri mwanangu, nimepaka sanitizer, nipe 5. Yaani uko vizuri kabisa, upo eh?
Haina noma.
Kabisa, unaishi vizuri, unakula, unalala, una shida.
Yaani sina shida, japokuwa tu mtoto anaumwa, tuna mawazo mengi tu tunalala, lakini
Sasa wewe chifu unaweza kusaidia naye kutizama. Kwani usimsaidie mtoto?
ana mwenyewe tu namsaidiaga, sio kwamba nimsaidie mwenyewe, pia na mtoto namsaidia.
Uko vizuri mwanangu, naona na ma bring bring shingoni, madini hivi. Sawa eh?
Hamna tu.
Unampenda msanii gani wewe?
Hamna, ni kawaida tu.
Wewe unampenda msanii gani wa Tanzania?
Ambao Alikiba ni wa kwetu, Diamond wa kwetu, haina noma wote.
Sasa kati ya Alikiba na Diamond unampenda nani zaidi?
Saidi ambao Diamond.
Hebu nipe singo moja ya Diamond unajua.
Sasa hivi
Sasa hivi. Twende.
nimesahau sana, nimesahau.
Unamwambia nini Diamond? Unaweza kumsaidia nini Diamond? Unaweza kumsaidia nini?
Yaani nampa pongezi.
Hizo ndo msaada unaweza kumpa.
Yaani pongezi na vitu vingine tofauti tofauti, japokuwa si
Umwambie msaidie mdogo wako aliyeko ndani.
hata na ataweza kutusaidia, lakini sijui yeye mwenyewe atajifikiria mwenyewe. Yaani mimi siwezi kuelewa yani.
Da, huyu ni wa Kigoma kweli, kule ndani ndani. Kijiji gani umetokea Kigoma?
Nani Kibondo, sehemu inaitwa Katana.
Ametokea Katana. Watu wa Katana eh.
Anataka kuja kuwasaidia. Asante sana, nimelia mwanzo, nimekuja kucheka mwishoni.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.